Na hapa nipo na dokta ambaye yupo AJEFarms, anatuelezea jinsi gani ambavyo ameweza kunufaika na kongamano la wiki ya uwekezaji hapa mkoani Kagera na kitu gani amepata na nini kitarajiwe baada ya kongamano hili kuisha.
Benki ya NMB penda kuhakikishia wananchi kwamba ina ukwasi mkubwa, kwa maana ya kwamba ina mtaji mkubwa wa kuendelea kutoa huduma
Karibu, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AJEFarms ambayo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kilimo na mifugo.
sawia na mahitaji ya uwekezaji katika mkoa wa Kagera. Tunatoa mikopo ya aina mbalimbali.
Pia tunatoa ushauri masuala ya lishe na mitindo ya maisha.
Mikopo hiyo inatumika katika uwezeshaji kuwekeza katika viwanda.
Yeah.
Mtazamaji anayekutizama kupitia Muungwana TV, hebu mueleze kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kuweza kufika katika viwanja hivi vya Gymkhana hapa mkoani Kagera kwa ajili ya kushuhudia kongamano la wiki ya uwekezaji Kagera, ni kitu gani wewe ambacho umekipata na umenufaika na nini kuhusiana na hili kongamano, na ni kitu gani wakitarajie sasa baada ya kongamano hili?
Unaweza ukanunua mashine za kuchakata mazao mbalimbali ambayo tunalima katika mkoa wa Kagera, lakini pia unaweza kupata mikopo ya kununua miundombinu ya kusafirishia mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunatoa mikopo ambayo inawezesha ujenzi wa maghala kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba mazao tunayoyalima yanaongezewa thamani kwa muda ule unaotakiwa.
Come on. Kongamano hili kama ningelikosa, ina maana ningekuwa nimeua biashara yangu kabisa. Kongamano hili limenifungua fikra kabisa, nimetoa kama vile ukungu machoni. Nimekutana na watu wengi, nimefanya networking, nimefanya ile utangamano so kwa wafanyabiashara wa ndani, lakini pia nimefanya utangamano na wafanyabiashara wa nje kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka Uganda, kutoka Kenya.
Lakini pia hatuhangaiki kuyauza mazao hayo wakati wa mavuno ambapo bei zinakuwa kidogo. Tunaweza tukayahifadhi kwa muda tukauza wakati bei tayari imekwisha kupanda.
Tumegawa business card, tumeprint mpaka zinaisha, tunaprint nyingine.
Benki ya NMB kwa kutambua umuhimu huo pia inashiriki katika kuwezesha ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara pamoja na miundombinu mingine kama umeme na shughuli
Kwa hiyo tumefanya networking kubwa sana. Tumeongea maongezi ya awali ya kufanya biashara na wafanyakazi na wafanyabiashara wengine wa ndani ya kwanza ndani ya mkoa huu, nje ya mkoa huu na ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni fursa kubwa sana, lakini pia tumefanya biashara hapa. Tumeleta nanasi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
kuhakikisha kwamba
Tumeleta bidhaa nyingine kama mchele, tuleta maharage, tuleta soya beans, tuleta bidhaa nyingi, maboga, viazi kuu.
wale wanaowekeza kwenye viwanda
Yani ilikuwa ni fursa kubwa sana, na mimi naamini fursa haiwezi kumkuta mtu akiwa amelala. Mtembea bure sio mkaa bure. Sisi tumefaidika sana. Kongamano hili ilikuwa ni chachu ya maendeleo kwa mkoa wa Kagera.
na kuhakikisha kwamba maziwa hayo yanafika kwenye viwanda vya kuchakata.
Nchi hizi jirani, iwe ni Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, ilikuwa ni nchi kama zinakuwa na upekee au binafsi.
Kwa hiyo fika banda la NMB uweze kupata maelekezo ya namna ya kupata mikopo namna hiyo.
Kwa kila nchi anataka kufanya biashara peke yake, ndani ya Uganda kama ni Uganda, ndani ya Tanzania kama Tanzania, lakini naona wakuu wa nchi, serikali sasa za nchi zote hizi zimeitoa hii changamoto ya kuona ubinafsi, imetoa ubinafsi, wamefungua masoko.
Na kwa sasa tumekwisha kutoa zaidi ya trilioni 1.042 katika sekta ya kilimo kwa ajili ya biashara mbalimbali ambazo ni kuanzia katika kilimo, kuzalisha mazao shambani, wale wanaofanya biashara za kununua na kuuza mazao, na wale wanaochakata, wale pia ambao wanaagiza mazao nje na kuingiza nje.
Na kwa nchi hizi tano ambazo zimekuja hapa, kumbuka pia ilikuja hapa Sudani Kusini, walikuja pia Kongo hapa, imekuja Rwanda, Burundi, Uganda. Nchi zote hizi tukiungana tayari ni population, wananchi ni jumla ya watu zaidi ya watu milioni 190.
Na kuwatoa wasiwasi, benki ya NMB imetenga zaidi ya bilioni 500 ambazo zipo kwa ajili ya kuwakopesheni kuweza kuwekeza katika mnyororo wa
Watu milioni 190, hiyo ni soko kubwa sana hilo. Kwa hiyo serikali za nchi hizi zimeona kwamba sasa waunganishe juhudi za pamoja, tuwe na soko la pamoja, tufanye biashara pamoja.
Tuna mtandao mpana na maofisa wetu ambao wametawanyika katika kanda 8 ikiwemo za Tabora, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam na Arusha kwa ajili ya kuleta huduma jirani na hapo mlipo.
Kwa hiyo tunategemea kwamba uchumi wa nchi utapaa. Kwa changamoto iliyokuwepo ya awali ya ubinafsi imetoka, fursa zimefunguka zaidi, na ina maana hapa uchumi unapaa. Uchumi unapaa. Kwa hiyo hiyo ndio kwa changamoto pekee ambayo tulikuwa tunakuta mwanzoni. Kutoka hapa kwenda Rwanda ilikuwa vikwazo vingi sana.
Lakini pia tuna maofisa wetu ambao wako kwenye matawi yote nchini.
Lakini kwa maazimio ambayo yametengenezwa leo, mimi nilikuwa kwenye kongamano kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho.
Wakiwahitaji wateja, tembeleeni matawini ili muweze kuongea nao.
Na leo tumeazimia kwa pamoja, chini ya uongozi wa mwenyekiti mkuu wa mkoa Jenerali Gaguti, maazimio 6, na maazimio yanafuatiliwa kila miezi mitatu.
Lakini pia tunafanya mahusiano mbalimbali. Kama mjuavyo, kidole kimoja hakivunji chawa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hapa mlango umefunguliwa, mlango wa neema.
Ni lazima tufanye biashara kwa mashirikiano na wadau mbalimbali ili kuweza kutoa mitaji ambayo
Asante sana, nikushukuru na nikutakia kazi njema.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante.
itawezesha.